Inayofuata ni tuzo ya biashara ya chakula. Nani ambaye anakwenda kuchukua tuzo hiyo jioni leo? Tuelekeze macho yetu kwenye TV.
Kutoka kusini mwa Tanzania kuna wanawake wenye nguvu, ujasiri na moyo wa chuma, wanawake wanaoleta mabadiliko. Malkia wa Nguvu si jina tu, ni dhamira, ni ndoto iliyo hai. Kutana na malkia ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, ambaye ukikutana naye anakufundisha ya darasani na ya kijasiriamali pia.
Kwa majina naitwa Paulina Joseph Maivaji. Hilo ndilo jina langu ambalo nalitumia kwenye ualimu. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, nimeajiriwa serikalini, nafundisha darasa la kwanza. Nimeanza kazi mwaka 2008 kwenye mkoa wa Lindi, ila kwa sasa niko Mtwara. Lakini pia kwenye ujasiriamali najulikana kama MC Pau, kwa sababu nafanya kazi za MC na chakula pia.
Historia yake si nyepesi, hata alianzia Tandahimba na biashara ya chipsi funga. Leo Mtwara inashuhudia matunda ya juhudi za malkia huyu wa nguvu. Amebadilisha maisha yake na hatimaye hata vizazi vyote vinavyokuja. Ni kupitia hii hii biashara ya chakula.
Kuna sehemu nilifungua nilikuwa nauzaga tu chips. Yaani baada ilikuwa nikitoka shule nilikuwa na muda mwingi ambao nakuwa nimekaa tu. Kapata wateja fulani walitokaga BOT, wale watu walikuwa wanakula pale kwangu. Wakawa wanatamani, wakasema tumechoka kula chips, kwa hiyo kutupikia chakula kingine. Kwa hiyo nikawa nachukua vyombo nyumbani pale kwenye sehemu naenda napikia wao chakula ugali, sijui nini. Wakaambia mbona kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, yani sio tu chips ukaizia kwenye chakula na vitu vingine. Baadaye wakaja watu wakawa wananielewa, nikawa nafanya kazi sasa na halmashauri ya Tandahimba, kupika kama vikao vya madiwani, harusi za pale hivyo. Kwa hiyo baadaye nikaona sasa kule niko wilayani nilitamani kupanuka zaidi. Kwa hiyo nikaomba uhamisho kwenye kazi sasa, nikahamishiwa Mtwara. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikawa sasa naenda kwenye sherehe, yani ikitokea sherehe lazima nichange kama nilikuwa nimepata kadi ili nione vitu gani vinaendelea kule.
Ujasiriamali si lele mama. Zipo changamoto nyingi na majaribu mengi kabisa. MC Pau huwa hazisahau hizi changamoto kamwe. Alizivuka na kwa sasa yeye ni mjasiriamali mkubwa, anaweza kuhudumia matukio makubwa pia.
Changamoto moja ambayo iliniliza, nilishawahi kupataga kazi ya kupika. Kulikuwa na waziri mmoja alikuja, nikapewa kazi ya kupika chakula. Kwa bahati mbaya nikaambiwa ile kazi anatakiwa apike mtu mwingine, nisipike mimi. Sikujua sababu zilikuwa nini, wakati nimeshanunua vitu vyote viko ndani. Kwa hiyo nikaambiwa vile vitu ambavyo nimenunua nimpe yule ambaye anatakiwa kupika kile chakula. Mimi sikutoa. Yaani kwanza niliumia, nilifanya gharama kubwa, afu kwa nini nimeshafikiria kufanya hiki na hiki, nikasema sitafanya. Kwa hiyo vile vitu nilichoamua nilivipika, afu nikaenda nikatoa sadaka. Kwa hiyo mpaka imefikia sasa hivi tuna uwezo wa kupikia watu mpaka 1500 kwa siku.
Hakuna maneno mengi ya kusema, bali MC Pau kwa upande wa kusini ni moto wa kuotea mbali. Ndio maana tunasema yeye ni malkia wa nguvu.
Mimi MC Pau ni malkia wa nguvu.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Makofi mengi sana kwa MC Pau jamani. Na DJ Feru, naomba tuletee malkia huyu wa nguvu ambaye kiukweli amestahili kwa kile ambacho ameweza kukiwasilisha kwa historia fupi. Yes. Karibu sana. Karibu sana malkia wa nguvu. Yes. Anakuja. Yes.
Le Général Dangote.
Yeah. Wakati huo mstahiki meya Shadida Ndile ndiye ambaye anakuja kutoa tuzo
Le grand Mopao. Mama Dangote.
akiwa na Venus Masi, manager kutoka PPRA. Manager kutoka PPRA
Ona mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo mebaki katikati.
Venus Manasi. Yeah.
Didi Santos.
Karibu sana mstahiki meya.
Rafiki, rafiki, Rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani. Unepatile kwa starehe, wakulia nawe msibani, wakukosa kuongezee, ama yule wanipe nami mwenzenu nimegoma. Rafiki yangu pesa, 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 rafiki yangu pesa.
Ricardo Momo, Don Fumbwe.
Azaji aji Chibu Dangote Yamaji aji na Chidi Benz.
Haya Feru, Malkia wa nguvu. Malkia wa nguvu. Haya, hongera sana kwake Malkia ambaye ameweza kuchukua tuzo hii. Amestahili eh? Amestahili hajastahili? Tuzo tunayo tuna. Kelele moja kwa tuzo yake. Kelele ya pili kwa tuzo yake. Haya, tumsubiri jamani akipewa tuzo yake. Sawa sawa. Saiki Mea, karibu sana. Meneja kutoka PPR, karibu sana tumkabidhi tuzo yake na cheti. Yeah. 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 Haya, tumsikilize kidogo walao kwa shukrani. Karibu Pao.
Asante sana. Habari ni za jioni, mabibi na mabwana. Nimekuwa naongea sana lakini leo nimeishiwa maneno. Ila kipekee namshukuru sana Mungu, maana bila yeye naamini nisingekuwa hapa. Na pia nawashukuru sana wateja wangu wanamtwara wote, maana nyie ndio mmefanya nimeonekana mpaka hatimaye leo mimi mtoto wa marehemu Makapwapwa nimepata tuzo. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Na kwa kupitia tuzo hii natangaza ofa ya bei ya vyakula kwa msimu huu wote wa kuanzia hii mpaka Disemba. Karibuni sana tuwahudumiwe.
Haya, DJ Feru, warudishe Malkia wa nguvu. Haya sasa. Haya sasa.
Imeenda, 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 imeenda.
Eh bwana Feru, wamalize Feru, hujatendea yake.
Una hatari wewe, we miso wewe, una hatari wewe, we miso wewe, una hatari wewe, we miso wewe.
Wamalize. Wamalize bwana Wamalize. Asante sana Malkia wa nguvu. Hongereni sana kwa Malkia ambao tayari mmeweza kupata tuzo hizi, na kiukweli mmestahili kwa namna ambavyo mmeweza kuzungumza historia, lakini kwa utaratibu ambao mmeweza kupambania na kusimama kuweza.